Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ahbab alkiram, bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala. Ya alima Adam alimna wa ya fahima Sulaimana fahimna. Ahibba fil iman, leo tunaendelea na darasa letu la ruqya shar'iyya ma tibbi as-sunna, pamoja na tiba hizi za kisunna ambao ni vitu ambavyo umevizoea lakini hujui matumizi yake. Tunakupa fawaid ili uweze kujitibia pale ambapo ulipo, na sisi tuweze kupata sadaqatun jariya kwa maalumati tunayatoa, na wapate fawaid wazazi wetu waliokuwa washaenda maisha barzakh, na iwe ni sadaqatun jariya ambao walioitengeneza. Ahiba fil iman, tunaelezea kinywaji ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitoa kupitia nyuki na tupata faida iliyokuwa kubwa. Faida ya mwendelezo uliopita, darasa lililopita tuliishia kwenye ila kupoponya kutapika kupitia asali. Ama darasa letu la leo bimashiati llahi azza wa jalla tuelezea pamoja fawaid kama faida tatu nne hivi, ili iwe ni fawaida kwa wale ambao wanaonisikiliza. Faida ya kwanza ni lilqurha, kunako madonda tumbo. Asali pia imekuwa ina faida iliyokuwa kubwa katika madonda tumbo. Kwanza, yughadhu nisfu kub qahwa asalan, chukua nusu ya kikombe kile cha kahawa kilichojaa asali nusu yake, wa kubu halib sakhin, na kiglasi tena kidogo cha maziwa yaliyokuwa ni fresh, kisha changanya bitahini qashri almauz, kwa unga uliosagwa wa ganda la ndizi. Ndizi hizi hizo unazozitumia, kausha maganda, kisha saga upate ule unga, kisha changanya na hii michanganyo tuliyokuambia, ambayo utachukua asali na maziwa na hii ganda la ndizi lililokauka vizuri, kisha baada ya kusagwa changanya na utumie kijiko kimoja swabaha wa masaa, asubuhi na jioni. Utapata kwa muda wa mwezi mmoja, utapata faida ya nafuu ya madonda yako tumbo. Narejea tena faida ya asali katika madonda tumbo. Chukua kikombe cha kahawa, pima asali kifike nusu, chukua na maziwa, kisha changanya na unga wa ganda la ndizi lililokauka, usage vizuri ile ganda, kisha utumie kwenye mchanganyo huo kukula kijiko kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa masharti ya Allah subhanahu wa ta'ala, utapata faida kubwa kabisa kunako madonda tumbo. Lakini pia asali hii lilamradhi sadriya, katika maradhi ya kifua, wale wanaoshtakia kifua, asali pia ina msaada mkubwa. Yughadhu asiru alfajr, utachukua juisi ya pela, mamilakati asal, kisha utachanganya mule kijiko cha asali, fi kubi mai dafi, katika glasi yenye maji yaliyochemka yaliyokuwa na joto joto. Kisha baada ya hapo utatumia kunywa asubuhi na jioni. Fa innahu yaqdi ala al-amrad as-sadriya, hii ni ponye ya maradhi ya kifua wale ambao wenye ni musab wa amrad as-sadriya. Utatumia juisi ya pela, kisha utachanganya na kijiko cha asali, kisha utachanganya kwenye maji ya vuguvugu na utakuwa unakunywa asubuhi na jioni. Kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala utapata faida iliyokuwa kubwa sana katika maradhi yako. Hii ni moja ya faida ya asali katika kifua. Ahibba fil iman, faida ukhra, faida nyingine ambayo nipo inatumika kupitia asali, liilaji raihatul fam, kuponya harufu ya mdomoni. Kuna mtu kinywa chake kina harufu mbaya, kutumia asali kuondoa hilo tatizo. Utatumiaje asali? Tughadhu milaqatani kabiratan, utachukua vijiko viwili vya asali, wayatimu idhabatuhuma fi ma, utaviyayusha kwenye moto vipate asali ipate joto. Kisha baada ya hapo utatumia ule mvuke uliokuwa unaupata kupitia ile asali uliyoichemsha pale, utatumia kujifukiza mdomoni mwako. Kupitia hiyo bimashati llahi azza wa jal, hiyo hali ya harufu mdomoni itakwisha. Utachukua asali uweke kwenye kama vijiko viwili, uweke kwenye chombo ambapo kile chombo kitakuwa kwenye moto, ule mvuke unapanda kupitia asali ile iliyochemka, na we mdomo wako umeweka sampuli hii kwenye kile chombo, hiyo harufu ya mdomoni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala itakwisha siku baada ya siku kulingana na unavyotumia hilo zoezi. Ahibba fil iman, Moja ya faida pia ya asali ambayo tunatoa upate faida ulio unanisikiliza hapo ni buhati saut. Kwa wale ambao wenye sauti zenye kukerakera, hebu watumie asali ili kuweka sauti zao kuwa mzuri, ambayo utatumia bil istinshaq, kama vile kupengesha kwenye maji kwenye mapua na pamoja na kubaleghesha huku kwenye koo. Utachukua asali yako utaweka kwenye maji ambayo yenye uvuguvugu, kisha utachanganya na chumvi kidogo, kisha utatumia kufanya istinshaq na utatumia kuharhar kubaleghesha maji humu kama yule ambaye anayetawadha. Hii ni faida ya asali, utatumia hivyo kwa muda wa siku 3. Bibuhati saut, katika kukera kwa sauti, tuchukua asali, kisha utachukua maji yenye uvuguvugu utachanganya na chumvi kidogo, kisha baada ya hapo tutumia kupengesha maji mapuani na kubaleghesha katika koromeo. Hii ni moja faida ya asali ambayo tunaitoa leo, iwe ni faida kwenu nyinyi mnaonisikiliza, na mimi niwe sadaqatun jaria. Barakallahu fikum wa salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.